Shukuru kwanza Balozi Muhammad Al-Maliki ambaye yeye ndiye ambaye ametupa msaada huu kutoka katika zawadi au hidaya iliyotolewa na Mfalme Salman kupitia katika vitengo vyake viwili ambavyo vimetajwa na katibu hapa. Mimi ninamshukuru na ninamshukuru Mfalme na serikali ya Saudi Arabia kwa msaada ambao umeletwa kwetu sisi, ambao umetangulizwa tani 43 za tende, na tunatarajia labda katikati ya mwezi wa Ramadhani itakamilika kufikia tani 100. Na mheshimiwa kama alivyosema kwamba msaada huu utaendelea na mashirikiano yataendelea, kwa sababu ni msaada wa kila mwaka kama alivyosema wakati anazungumza hapa kwa lugha ya Kiarabu kwamba msaada huu ni msaada wa kila mwaka na atakuwa anaupitisha hapa katika baraza kama kituo kikuu cha Waislamu. Na sisi tunawaahidi Waislamu na Watanzania kwa ujumla kwamba tende zitatolewa kwa utaratibu maalumu. Kwa utaratibu maalum. Watapata taasisi mbalimbali, watapata watu mbalimbali, watapata mikoani, watapata kila mahala kwa kiasi ambavyo utaratibu wa kugawa utakavyopangwa. Kwa hiyo nawaomba wale wote ambao kwamba watapokea tende waache ile dasturi ya kuuzauza mitaani. Dasturi ya kuuza, mtu anapewa tende kisha anaonekana Kariakoo anauza, dasturi ile hatuitaki tena, kwa sababu hizi tende zimetolewa kwa ajili ya wenye kufunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kile kitu cha kumfunguza yule aliyefunga kilicho bora kwanza ni tende, ukikosa ndio maji, lakini nafasi ya kwanza ni tende. Na kwa kuwa Mfalme Salman na Al-Mamlakatul Arabiyya Saudia kupitia balozi wameamua kutupa hidaya ya tende hizi, basi zitagawiwa kwa usawa. Lakini tunaomba na wale watakaogawiwa, kwa sababu hatuwezi tukawamiliki baada ya kuwagawia. Tukishamgawia mtu tende anakuwa na miliki yake mwenyewe. Tunamuomba yeye asiuze, aitumie kama jinsi makusudio ya kutolewa hidaya hii.
Kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na kwa niaba ya idara yetu ya Mashariki ya Kati, na kama nilivyosema hapo awali kwamba niko hapa kumwakilisha kaimu mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati kuja kushirikiana na mufti wetu wa Tanzania, kuja kushirikiana na ubalozi wa Saudi Arabia katika tukio hili fupi ambalo sisi wa Tanzania tunapata zawadi ya tende. Na kama nilivyosema pale awali ni kwamba serikali ya Saudi Arabia imekuwa na tabia hii, imekuwa na upendo huu wa kutoa aina hii ya zawadi kwa kipindi hiki, zawadi ambayo ni muhimu sana kwa ndugu zetu Waislamu katika kipindi kile ambacho huwa wanafunga. Kwa hivyo kimsingi, na sio zawadi tu kwa Waislamu, lakini zawadi ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hivyo nikasema basi kwa niaba ya serikali tuseme asante sana kwa Mheshimiwa Balozi na asante sana kwa nchi ya Saudi Arabia kwa kweli kwa zawadi hii ambayo leo tunaipokea hapa.